Na uhuru wa kujieleza.
Mm.
Lengo la mradi huu ulibuniwa na klabu ya waandishi na muungano wa klabu za waandishi habari Tanzania UTPC, na katika mkoa wa Katavi ukawa ni miongoni mwa press club ambazo zimepewa jukumu la kuelimisha wananchi kuhusu uhuru wa kujieleza.
Ndio.
Moja ya faida za uhuru wa kujieleza, kwanza zinawasukuma viongozi wenye mamlaka kuweza kusikiliza sauti za wananchi pale ambapo wanapotumia uhuru wao wa kujieleza vizuri.
Mm.
Mfano, unaweza kukuta labda shule imejengwa mahali ambapo palikuwa pastahili, lakini wananchi kwa kutumia ule uhuru wao wa kujieleza wanaweza wakaziambia mamlaka kuwa hii shule imekaa mahali sio sahihi, na mamlaka zikatekeleza.
Mm.
Kikubwa uhuru wa kujieleza tunachozingatia zaidi, pia lazima uwe na mpaka. Kwa hiyo sio lengo la huu mradi sio kuruhusu kuwa yani kila mtu hapa aongee tu anapotaka.
Mm.
Kwa hiyo kila kitu kina mpaka wake.
Mhm. Sawa. Nikija kwako mwenyekiti, tunaelezea uhuru wa kujieleza. Wewe kama kiongozi unatumiaje nafasi hii kwa wananchi basi kufikishia yale mambo ambayo wanakuwa nayo kwenye jamii?
Kwa kipindi hiki kwanza mi nashukuru kwamba imepata nafasi ya kuweza kuongelea swala ya kipindi hiki cha uhuru wa kujieleza na mipaka yake.
Mm.
Penda kwa wananchi tunawaongoza sisi, si hususan katika eneo langu tu, kwani hii ni elimu kwa wananchi wote. Uhuru wa kujieleza ni kitengo ambacho kwa waandishi wa habari wamebuni ni kizuri sana. Kinampa nafasi mwananchi kutoa kero zake, kuweza kuielezea mamlaka, serikali, hata pengine katika fursa ambazo pengine yeye anakuwa na wazo zuri la kuweza kutoa. Lakini sasa ninachoomba pengine juhudi inayotakiwa kufanywa na kwa wananchi ninachoweza kuwaeleza kwamba kujieleza kunahitaji kuwe na mipaka. Ni lazima uelewe kwamba nchi hii inaongozwa na serikali na sheria zake. Kwa hiyo huna uhuru wa kuweza kuelezea mambo mengi kiasi kwamba unaweza kusababisha kuleta mitafaruku katika jamii au kuleta uchochezi au kutoa taarifa ambazo si sahihi. Uhuru wa kujieleza inatakiwa mtu uwe na chanzo sahihi cha kumwelezea, iwe ni mamlaka, iwe ni taarifa unayoitoa, iwe na chanzo sahihi. Isiwe chanzo cha kudaka tu mitaani au umeelezwa tu. Wakati mwingine usipokuwa makini unaweza kusababisha uvunjifu wa amani kwa wananchi.
Mm. Sawa. Nakuja kwako George, uhuru wa kujieleza, wewe ni mwandishi wa habari, hii imekaaje kwenu?
Asante ndugu mtangazaji. Kulingana na mada yetu ya leo inazungumzia mipaka na wajibu wa uhuru wa kujieleza. Ni lazima kwanza jamii ifahamu dondoo muhimu za msingi kuhusu uhuru wa kujieleza na mipaka ya kuweza kujieleza, na lazima tutafute kuweza kutofautisha kati ya uhuru wa kujieleza na kusema uchochezi, kwa sababu jamii kidogo hapo imekuwa na mkanganyiko, pengine kuwa na hofu kwamba ni nini wanaweza, ni kitu gani ambacho wanaweza kujieleza kisiweze kushabihiana na uchochezi.
Mm.
Kwa hiyo kama mwandishi wa habari na kama kiongozi, katibu msaidizi, ni muhimu jamii yetu kwanza ikafahamu kwamba uhuru wa kujieleza ni kanuni inayounga mkono uhuru wa mtu binafsi au jamii katika kueleza maoni au mawazo.
Mm.
Sasa jamii inatakiwa kufahamu kwamba tumeambiwa ni uhuru wa mtu binafsi au jamii kuweza kutoa mawazo. Mawazo ni nini? Mawazo ambayo ni shinikizo la akili au kihisia linalotokana na mahitaji yanayofikiriwa. Ni wazi kabisa jamii yetu imekuwa na mawazo kwa maana ya kiini kwamba kitu ambacho kinatoka katika msukumo wa mtu ndani ya akili au kihisia kwamba ni nini ninachotarajia katika kitu fulani. Na haya matarajio yanaweza kawa ni mengi.
Mm.
Yanaweza kuwa ni matarajio ya huduma bora za afya, yanaweza kuwa ni matarajio ya elimu, yanaweza elimu bora, yanaweza kuwa ni matarajio ya huduma bora za maji. Yes, naweza kuishia hapo kwanza.
Okay, sawa. Kwenye tukizungumzia uhuru wa kujieleza hapa, bila shaka kuna mipaka yake kisheria, sio tu kujieleza, lakini kisheria kuna mipaka.
Mm. Mhm.
Tuguse kidogo kwenye upande wa sheria, tufahamu mipaka yake hapa ikoje.
Kwenye swala zima la kujieleza hapa.
Asante. Kama tunavyofahamu kwamba haki ya kujieleza ni haki ya kikatiba ambayo imeelezwa katika ibara ya 18 kwamba kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake na kueleza fikra zake. Lakini pia katiba hiyo hiyo inaweka mipaka ya haki ya kujieleza katika ibara ya 30 kwamba haki hii ya kujieleza haitakiwi kutumiwa ikaathiri haki ya mtu mwingine au haki ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ni haki ambayo ina mipaka. Pia katika mikataba ya kimataifa ambayo nchi yetu imeingia, tamko la kimataifa la haki za binadamu, mkataba wa kimataifa wa haki za kisiasa na kijamii, zote zinatambua haki ya kujieleza, lakini zote zinatambua kwamba haki hii ina mipaka. Lakini tukirudi pia katika nchi yetu, zimetungwa sheria ambazo zinaongoza sasa namna gani tutatumia hii haki ya kujieleza. Mfano ukiangalia katika sheria ya makosa ya kimtandao kifungu cha 16 kinaeleza kwamba kuchapisha taarifa za uongo ni kosa la jinai. Pia tukienda katika kanuni ya adhabu nayo pia inaeleza kwamba kutoa taarifa ambazo ni za uchochezi, za kuwagawa watu kwa rangi, kwa dini, nazo pia hazifai na zimekatazwa kisheria. Kwa hiyo hakuna haki ambayo haina mipaka, na haki ya kujieleza pia ina mipaka ambayo ipo kisheria na inatambulika kisheria.
Sawa. Sasa wananchi watawezaje kutofautisha kati ya uhuru wa kusema na maneno ya chuki ambayo umeyasema wewe?
Kuna kauli fupi tu kwamba mwisho wa haki yako ndo mwanzo wa haki ya mtu mwingine. Kwa hiyo inapoishia haki yako ndo haki ya mtu mwingine inaanza. Haki yako ya kujieleza haipaswi kuingilia haki yangu ya mimi kutunzwa utu wangu, kwamba huruhusiwi kunichafua, huruhusiwi kusema huyu mtu yuko hivi yuko hivi. Kwa hiyo kauli za kichochezi pia, kusema mtu fulani amefanya hivi amefanya hivi, tuchukue hatua hivi hivi hivi, nayo pia imekatazwa kisheria.
Sawa. Nakuja kwako George, unasimama kwa upande wa waandishi wa habari, pengine hii imekaaje?
Kwa sababu tunapaswa kutambua uhuru wa kujieleza unatambuliwa kama haki za binadamu ambao serikali yetu imetoa nguvu ya kisheria kama jinsi ambavyo mwanasheria amekwisha kueleza hapo kwamba ni haki ya kikatiba, na pamoja na hayo kupitia maazimio mbalimbali ya kimataifa kama alivyosema. Ni muhimu sasa jamii yetu kutambua kuwa tunapozungumzia uhuru wa kujieleza sio swala la kitisho kwenye maisha yao, bali ni fursa adhimu ya kufurahia kuitumia ili kuwezesha mabadiliko ya kweli ndani ya jamii yetu. Kama nilivyosema, ni shinikizo la akili au la kihisia linalotokana na mahitaji yanayofikiriwa. Je, ni hatari kwao mwananchi kusema unachofikiria?
Mm.
Tunafahamu unafikiria kuhusu huduma bora za afya, ni hatari.
Mm.
Nafikiri sasa kuna tofauti ya kauli za kichochezi na uhuru wa kujieleza, kwa sababu ni wazi tumesema kwamba uhuru wa kujieleza ni haki ya binadamu.
Mm.
Tunaposema haki ya binadamu, mwanasheria atanisaidia, ni lazima kuwe na sifa, kuna principles za haki za binadamu. Na moja ya sifa nafahamu kama mwandishi wa habari, haki ya binadamu haiepukiki. Uhuru wa kujieleza hasa hususan katika mradi wetu huu unawapa fursa wananchi kutoa maoni yao juu ya maisha yanayowahusu wao wenyewe kama huduma bora za afya. Sasa tofauti kama mwandishi wa habari ya uhuru wa kujieleza na kauli za kichochezi, nafikiri sasa hapo ni lazima tufahamu kwamba matamshi ya chuki ni nini. Lazima jamii yetu ifahamu.
Mm.
Yeah, nafikiri kwa maana yangu sio rasmi naposema matamshi yenye chuki ni namna au jinsi ya watu au mtu anaweza kusema hali ya halisi ya maneno ya lugha fulani isiyofaa.
Ndio.
Kumbe jamii yetu inaweza ikafikisha ujumbe au uhuru wake wa kujieleza pasipo kutumia lugha isiyofaa. Kwa mfano, ukasimama kutoa maoni yako pale ambapo ni uhuru wa kujieleza, ukamwambia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sasa sisi tunataka shule hapa, watoto wetu wanatembea kilomita 10 kwenda kutafuta elimu. Hivi huyo mwananchi atakuwa ametumia lugha ya matamshi yasiyofaa hapo?
Inakuwa inafaa.
Inakuwa inafaa. Kwa hiyo lazima jamii yetu itofautishe, na ikumbukwe pia tuna maadili kama taifa la Tanzania.
na nchi zetu za Afrika. Kwa hiyo ni lazima uhuru wetu uende sambamba na maadili ya nchi yetu, sio kutweza utu wa mtu na ukajisifu ndo umeweza kutoa uhuru, umetumia uhuru wako kujieleza kwa kutweza mtu wewe hapo.
Mm. Lakini George, ufikiri kwamba pengine mtu anakuwa hana uelewa, mwananchi mpaka anasimama yeye anaweza, mimi wewe ni mwandishi wa habari, unakuwa unajua hiki sio kizuri, lakini mwananchi wa kawaida pengine anaongea anaona mbona ni kawaida sana, aoni ni ajabu, huoni kama hawana elimu ya kuelewa kuhusiana na uhuru wa kujieleza.
Nashukuru UTPC, niwashukuru sana UTPC na klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Katavi kupitia mwenyekiti wetu. Ndio maana tuko hapa na mwanasheria na ambao ni wataalamu wabobevu katika masuala ya sheria, na tuko kwa ajili ya kuelimisha sasa jamii, na tunatumia hili jukwaa sasa ipasavyo kuweza kuiambia jamii, na ndio maana tunatoa elimu.
Mm. Mhm.
Tumeweza kutofautisha maana ya matamshi ya chuki na uhuru wa kujieleza.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.